Karibu sana, tunaendelea na vipindi vyetu dalili za usaliti katika mahusiano, na hii ni sehemu ya 10. Wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi usiache kusubscribe. Tunaendelea kukuletea jumbe kem kem ambazo ni dalili za usaliti katika mahusiano. Dalili nyingine pia ni hataki ujue ratiba yake na anataka aijue ratiba yako. Yaani ratiba zake yeye hataki uzifahamu, lakini ratiba yako anataka aijue. Ukibaini hii, unatakiwa ujue kabisa kwamba hapa kuna namna kitu kinaendelea, na hii ni dalili tosha kabisa kwamba unaweza ukabaini usaliti ndani yake. Na hii ni kwa sababu anataka aweze kumanage mambo yake vizuri, ili wewe usimfahamu, ili wewe unapokuwa unafanya mambo yako wewe unajua tu kwamba niko naye sawa, kumbe anakusaliti. Kuna sehemu anaridhishwa, umeona, kuna sehemu anaridhishwa, kuna sehemu anapeleka shida zake, anapeleka hisia zake, lakini wewe huwezi ukajua kwa sababu amekushika, amekuweka mkononi, anacheza na wewe kisaikolojia. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kabisa. Ukibaini kwamba mpenzi wako hataki ujue ratiba yake, ila anakuwa anataka ajue ratiba yako, kuna kitu. Si wote ambao wanawafanyia hivi ni wanasaliti ndoa yao au wanasaliti mahusiano yao. Hapana, sio wote. Ila ukibaini tu, tafuta kujiridhisha ili ufahamu ukweli. Na ukishaufahamu ukweli, itakusaidia wewe kuendelea kuishi healthy life, kuendelea kuishi maisha ambayo si ya mashaka katika mahusiano. Lakini pia utaendelea kuishi vizuri, utaendelea kuishi safi kabisa, na itawasaidia kuongeza upendo katika familia, katika mahusiano yenu. Lakini usipofanya utafiti na kujua na kujiridhisha, utashangaa linakuja kutokea jambo ambalo hukulitarajia kabisa, na unajionea kwa macho, na litakuumiza, litakuvunja hatima maisha yako. Utaona kama vile ndio imeishia hapo, utaona kama vile ndio umekosa ramani tena, utaona wewe kwenye mahusiano huna bahati, utaona wewe kwenye mahusiano ni hapana tena. Utaona wanaume au wanawake ni wale wale na hautawataka. Umeona? Na hii ni sababu tu ulikuwa unaona kabisa kwamba yeye anataka ratiba zako, lakini yeye hataki ujue ratiba zake, na ukachukulia poa. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kabisa, inadhihirisha ukweli ndani yake. Na unapoibaini usichukue maamuzi ya haraka. Mshirikishe rafiki yako unapobaini ukweli, mshirikishe rafiki yako unayemwamini sana, au mtafute mwanasaikolojia au kansela, atakusaidia kuchukua maamuzi yaliyo sahihi ili uendelee kusonga mbele, uendelee pia kuishi maisha mazuri, na hata kama huyo sio wa kwako sasa, uweze kuwa na maamuzi pia sahihi, hata kuja kumpata pia mwenzi ambaye ni sahihi katika maisha yako. Na usiache kuandika comment yako hapo chini, pengine ninavyozungumza hivi uliwahi kukutana nacho ukajionea live. Sasa hebu weka comment yako hapo chini ili na wengine pia waweze kujifunza. Au pia unaweza ukatuambia pengine wewe kilipokukuta cha kukukuta ulichukua maamuzi gani ambayo uliyaona ni sahihi. Umeona, ili pia tuendelee kujifunza sote, na nitakujibu pia. Health life to you.